Have something to say.
Yes, sasa
Huyu ni mtoto wako.
Ati
Mtoto wangu.
Hii ni nini unakuja naye hapa mbele ya watu?
Hapana bro, usijaribu kulia.
Nakuuliza ni nini unakuja nayo mbele ya watu? Wewe si ulitoka tuliachana aje? Wewe si uliniambia unaenda kufanya kazi? If I have tried my level best to be patient for that many years, na wewe ndio matunda unaniletea surely. It's okay, no problem.
Hapana, usilie bro, tafadhali usijaribu kulia.
My stepmom pia yeye alikuwanga the same na kina Dan Steve and the mother. Walikuwa wanafanya the same thing. Ni vile sasa my mom was trying like kuficha, kujificha. Anajifanya anani support while on the other end like anataka kujua pale nimefika aende kuambia the rest.
Mama yake Dan
Naam.
na mama yake wa kambo Joy.
Naam.
Wote wamepoteza fahamu zao. Sasa hivi wanatembea uchi wa mnyama
Naam.
katika streets
Amen.
za Dodoma.
Washindwe. Hivyo mzee, hivyo ndio tulikuwa tunataka. Unasikia Joy?
Hata mimi niko very happy. I'm very excited about that. They deserve it.
Uko unafurahia?
They deserve it. Yeah.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Grace ana tatizo.
Ana tatizo.
Ana tatizo.
Naam.
Ila shida ambayo
Naam.
tunaweza kuitatua. Yule mzungu ambaye
Naam.
aliweza kumpa mtoto Joy aliweza kuja nchini Kenya.
Naam.
I'm grateful.
Yeah.
MZEE KOKO amenisaidia sana. I'm very happy.
Yeah. Yeah.
Naona mambo imeweza kukua poa, zile vitu zilikuwa zimerushwa kwa boma yetu hakuna.
Yeah.
Mali yangu imerudi.
Yeah.
I'm so happy.
Mambo vipi? Mambo vipi watu wangu? Mambo vipi? It's your boy again and BonVee. Welcome back again into my YouTube channel with my good fans. My good fans. Nawapenda sana kama BonVee. Kama huja subscribe, remember to subscribe to hit that button. Tufike mahali ambapo tunafaa kufika. Leo niko hapa na Joy. Leo hujaona wale wengine. By the way, kuna habari ambayo tumepata. So like tumekuwa surprised bana, tunafurahia sana kwa ile kazi ambayo mzuri yenye mzee anafanya. Wale team BonVee, team Joy, team MZEE KOKO manze, nafurahia sana kwa ile kazi ambayo mzuri. Hapo kwa comment section wenye mmekuwa mkisema BonVee fanya hivi, BonVee fanya hivi. Unajua mimi I say kama sio nyinyi, unajua tuwezi pata any follow up. So na leo niko hapa na Joy. Joy akaniambia BonVee si ufike na MZEE KOKO. Asio nao alikuwa ameshuka, alikuwa ame travel kidogo, tena ndiye amerudi, akaniambia BonVee uko wapi? Kuja at least tusaidie Joy before hatujavuka mwaka. So mambo Joy, unaendeleaje?
Poa sana. Niko poa, labda nyinyi.
Sisi tuko salama, naona uko na happy face.
Yeah, niko happy.
Yeah.
I'm grateful.
Yeah.
MZEE KOKO amenisaidia sana. I'm very happy.
Yeah. Yeah.
Naona mambo imeweza kukua poa, zile vitu zilikuwa zimerushwa kwa boma yetu hakuna.
Yeah.
Mali yangu imerudi.
Yeah.
I'm so happy.
Yeah.
Yes.
Okay, sawa, nafurahia sana guys. Mimi napenda sana testimony ya ukikuja hapo usikuja kusema BonVee ho, sijui BonVee what azi. Hapa mtu akikuja anakuja tu vizuri kama Joy. Sasa unaona mahali tumeanzia, tulianzia airport, si tulianzia airport.
Yes.
Venye ulikuwa unaniambia kutoka USA BonVee nakuja na niko na mtoto wa mzungu, so sijui itakuwaje. Nikakwambia kuwa na imani. Unaona? Imani ndio kila kitu guys. Hata kama uko hapo nje na huna amani, I mean imani. Imani ni kitu ingine ya maana sana. So niko hapa. Tunaongojea MZEE KOKO ashuke. Juu leo alikuwa amesema atashuka. Atashukia Joy. Mwambie mawili matatu. At least aone kama Joy, sijui kama Joy atapata mali yake. I hope mzee kama amesema anashuka na anataka abariki Joy na abariki na watoto wenye wanaenda kuvuka mwaka. So niko hapa guys, wacha tungojea mzee. Mzee lazima tunamngojea mzee na anakuanga na amri zake. Tukuje mzee at least aongee, tuone venye tutasaidia Joy apate vitu zao. Manze hao watu hata nisikia mzee alinisema au watu like wamechanganyikiwa, ali watu pia kitu ya kuchanganyikiwa. Kumbe hadi mamake Joy, hujaambia watu venye mamako pia yeye alikuwa.
Kumbe so actually my stepmom pia yeye alikuwanga the same na kina Dan Steve and the mother. Walikuwa wanafanya the same thing. Ni vile sasa my mom was trying like kuficha, kujificha. Anajifanya anani support while on the other end like anataka kujua pale nimefika aende kuambia the rest. Wajue venye watafanya. Yes.
Okay guys, manze, mimi nafurahia sana. Nasikia ukicheza na MZEE KOKO atakupiga kichapo. Yeah, don't joke. Usicheze na mtu ambaye ametumwa na Mungu. So guys, kuna watu wale wengine wanasemanga huu sijui nini. Usipokuwa na imani na usipochiangalia hapo nje, kama uko hapo tu unaangalia tu hivi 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 zi. So mzee ni kama ameshafika.
Mjukuu wangu BonVee.
Na mzee.
Mjukuu wangu BonVee.
Na mzee.
Nimewasili.
Asanti.
Nimewasili.
Asanti.
Imekuwa muda sana.
Na mzee.
Imekuwa muda tujaonana.
Naam.
Lakini nilipokuwa naondoka, nilikuambia nitakaa muda sio mchache.
Naam. Naam.
Na sasa nimemaliza shughuli zangu na nimerudi.
Umemaliza shughuli na umerudi.
Nimemaliza shughuli zangu na nimerudi.
Asanti.
Mjukuu wangu BonVee.
Naam mzee.
Mengi yametendeka.
Naam.
Mengi nimeyafanya nikiwa mahali ambapo nilikuwa.
Naam.
Kuna mengi ambayo hatujaweza kuwaonyesha.
Naam.
Ila leo watayasikia kutoka kwa kinywa changu.
Naam mzee. Watayasikia.
Watasikia kutoka kwa kinywa changu.
Amen.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Mwambie Joy asitie shaka.
Je, mzee anasema usitie shaka.
Usitie shaka.
Amen.
Kwa sababu nilisikia maombi yako.
Naam. Amen.
Muda wako wa kurejea umewasili.
Amen mzee.
Na kwa sababu ya hayo, nataka kukuhudumia kwa haraka sana.
Naam. Amen. Mzee mhudumie, msaidie.
Ili uliniambia kuwa kabla ya mwaka mpya utakuwa unarejea Marekani.
We, naam mzee.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kuna habari njema ambayo Joy hajaweza kukueleza.
Naam. Hajaweza kunieleza.
Kwa sababu siku mbili zilizopita, yule mzungu ambaye
Naam. Naam. Naam.
aliweza kumpa mtoto Joy, aliweza kuja nchini Kenya.
Naam. We, amen. Hey, Joy, na mbona hujaniambia kweli mpaka unangojea mzee kuja kuniambia?
Nimefanya tu kuskip my mind kidogo.
Mzee huyo mzee.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Aliweza kufika huku siku mbili zilizopita.
Na mbona Naam.
Na alikuja kwa sababu yake Joy.
Naam.
Kwa sababu aliketi chini.
Naam.
Na kuona mambo ambayo aliyofanya hayakuwa ya haki.
We. Naam.
Na kwa kuwa niliweza kumtembelea kiimani, kiroho, aliweza kurejea katika akili zake timamu.
Naam. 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 We.
Na kilichomleta humu Kenya ni kuondoka na familia yake.
Naam. We. Wa.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kwa wakati huu tunapozungumza, kulipaswa kuwa na harusi kubwa sana.
Naam. Naam.
Ila familia ya Joy
Naam. Naam.
haipo karibu sana. Watu wametangamana.
Naam.
Hawana umoja.
Naam.
Na kwa sababu hiyo, harusi hiyo itaenda kufanyika mle Marekani.
Naam mzee. Wa. Amen. Joy.
Kati yake Joy
Naam.
na bwanake ambaye ni babake Jayden.
Naam. Amen. Amen mzee. Mzee nafurahia sana.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Katika maeneo ya USA, kuna mwanadada ambaye anaitwa Grace.
Naam. Anaitwa Grace.
Grace ana tatizo.
Ana tatizo.
Ana tatizo.
Naam.
Ila shida ambayo
Naam.
tunaweza kuitatua.
Amen.
Kwa sababu analia sana, hana mtoto.
Naam.
Ila tutaweza kumfungulia njia.
Amen.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Shida hiyo iliweza kusababishwa na mwanadada ambaye ni rafiki yake wa karibu sana,
Naam. Naam. Ashinda katika jina la Yesu.
ambaye alimuomba pesa.
Naam.
Ambazo huyo mwanadada aliweza kutumia katika kuafya mimba.
Wa.
Roho ile ya mtoto yule kiumbe ambacho
Naam.
kiliweza kutekelezwa.
Naam.
Kiliweza kumuingia mwanadada Grace.
We shindo katika jina la Yesu.
Kwa sababu yeye ndiye aliweza kutoa pesa ya kuafya mimba.
Naam. Wa mzee msaidie.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Nitaweza kumsaidia kwa sababu
Amen.
Grace hakuweza kufahamu.
Wa.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Mara nyingi nitawaambia,
Naam.
mtu akuombapo pesa, msuluhishie tatizo, si kumpa pesa kwa wakati mwingi.
Naam. Ni kweli.
Ila kama unamwamini unaweza ukampa.
Naam. We.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Pale maeneo ya Dodoma.
Dodoma.
Kuna chizi watatu.
Kuna chizi watatu.
Kuna chizi watatu.
We.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Unahitaji kufahamu?
Ndio Nahitaji kuwafahamu sana.
Chizi hao. Wanawake wawili.
Naam.
Na mwanamume mmoja.
We.
Baada ya kukanya Dan Steve.
Naam.
Na mama yake.
Naam.
Kushiriki mambo ya kingono.
Naam.
Ili kukuwa na nguvu.
Naam.
Waliendelea.
Wa.
Waliendelea.
Waliendelea.
Lakini
Naam.
wanachopitia wakati huu ni kigumu.
Naam. Ni kigumu.
Ni kigumu sana.
Wewe washinda katika jina la Yesu.
Sasa hivi wanatembea uchi wa mnyama.
Naam.
Katika streets.
Amen. Washindwe.
Dodoma.
Hivyo mzee, hivyo ndio tulikuwa tunataka. Unasikia Joy?
Hata mimi niko very happy. I'm very excited about that. They deserve it.
Unafurahia?
They deserve it. Yeah.
Malipo ni hapa hapa duniani.
True.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kuna mwanadada.
Naam.
Namuita mwanadada.
Naam.
Kwa sababu hastahili kuitwa tu.
Naam.
Jina la heshima.
Naam.
Ambaye ni mamake wa kambo.
Naam.
Joy.
Naam.
Yule mwanamke.
Naam.
Alikuwa tu anafuatilia njia zake Joy.
Anafuatilia njia zake Joy.
ili Ajue namna ya kumwangamiza.
Wa.
Yule mwanamke alienda akashirikiana.
Naam.
Na Dan Steve.
We washindwe.
Na mamake.
We.
Ila Walipokuwa wanapigwa kichapo.
Naam mzee. Naam.
Walipatikana kwa kimoja.
We.
Wakati huu.
Naam.
Wanawake wawili ambaye ni mamake Dan.
Naam.
Na mamake wa kambo Joy.
Naam.
Wote wamepoteza fahamu zao.
Wamepoteza fahamu.
Wamepoteza fahamu zao.
Amen.
Na kwa kuwa waliowafanya sio haki mbele ya binadamu wa kawaida.
Naam. Naam mzee. Naam.
Sitaweza kuwarejesha katika hali yao ya kawaida.
Naam. We. Mzee, hivyo ni vizuri sana. Kama umewafanyia hivyo, hivyo ni vizuri kwa hiyo kichapo umewapea.
Niliweza kuwapa
Naam.
msamaha wa kwanza.
Naam.
Wakapuuza.
Naam.
Nikamsamea Dan akiwa na mamake.
Naam.
Bado hawakuweza kurekebisha.
Wa.
Wakati huu,
Naam.
Hiki ni kilio cha kujitakia.
Ni
Hawataweza kuepuka.
Amen.
Wataweza kubaki.
Naam.
Hali hiyo.
Naam.
Mpaka watakapoitwa na Mungu.
Amen.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Wanastahili hawastahili?
Wanastahili.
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 BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Roda ni mwanadada ambaye ako katika maeneo ya Saudi Arabia.
Ako Saudi Arabia.
Yule mwanadada
Naam.
anapitia magumu.
Magumu sana.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kuna kitu ambacho niliweza kukuambia.
Naam.
Siku chache zilizopita.
Naam.
Kitu kama mwezi uliopita.
Naam. Naam.
Kuhusu mwanadada ambaye alitoka maeneo ya Ukambani.
Ya Ukambani.
Ambaye alikuwa ananichisiwa na wanaume wawili.
Wa?
Wa boma moja, yani mandugu.
Mandugu.
Na alipokuwa anataka kukataa.
Naam.
Mama ambaye aliye ni tajiri wake.
Naam.
Ambaye alimwajiri.
Naam.
Aliweza kuingilia na kumchapa sana. Na kumnyima hata chakula.
Wa.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Lakini yule mwanadada hakuwa amekaa sana mle.
Hakuwa amekaa sana.
Alikuwa amekaa chini ya miezi 4.
Naam.
Lakini aliweza kuachiliwa.
Aliweza kuachiliwa.
Aliweza kuachiliwa.
Wa.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Nguvu za MZEE KOKO.
Naam.
Ni nguvu ambazo zinafanyika.
Amen.
Kwa njia binadamu wa kawaida hawezi kuelewa.
Amen. Amen.
Kuna wale wanajipiga kifua.
Naam.
Waliweza kumsaidia.
Naam.
Lakini niliweza kuingilia kati.
Naam.
Wakaweza kumpata yule msichana.
Naam.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kuna ndugu ambaye Ni ndugu watatu katika ile familia ambayo haikuweza kukua na yeye kushiriki, hakuweza kushiriki na yeye kingono kwa sababu alikuwa ameenda mahali panapoitwa Lebanon.
Naam. We Hakuweza kushiriki na yeye
Yule ndugu ameathirika, Ameathirika alipokuwa akifanya processing
Naam. Ameathirika. We. Naam. Naam.
ya documents zake ili arejee nyumbani, niliweza kuzifanya zikakwama,
Naam. Amen.
kwa sababu angekuja nyumbani pia naye angeweza kushiriki.
Naam. Amen, mzee msaidie.
Niliweza kumsaidia na wakati huu
Naam mzee. Naam.
ako mikono ya familia yake humu Kenya,
Ako katika mikono ya familia yake humu Kenya.
humu Kenya.
We.
Mbona mimi mjukuu wangu, kuna wengine ambao wanapitia magumu kama hayo, ila nitaweza kuwasaidia, nitaweza kuwasaidia.
Naam mzee. Naam. Ni kweli. Mzee wasaidie. Wasaidie mzee.
Hamna namna mwanadada ataweza kuenda mle kutafuta hela akarejea bila wale ambao wana mpango ambayo si mzuri katika maisha ya wale wanadada hawataweza kupata amani, hawataweza kupata amani.
Naam. Naam. Bila. Naam mzee. Naam. Ni kweli mzee. Ni kweli.
Kila aliyeenda mle Saudi Arabia, Lebanon, United Emirates ataweza kurejea na kile ambacho alienda kukitafuta.
Naam. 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 Amen.
Mimi mjukuu wangu, wape nambari, wape nambari ili waweze kusaidika, waweze kupata baraka zangu, waweze kuonyeshwa njia za Mungu.
Naam mzee. Nimewapa. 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 Naam, nimewapa. Nimewapa.
Mimi mjukuu wangu,
Naam mzee.
nilisikia mazungumzo yake mwanadada Joy
Naam. Naam.
na yule mzungu,
Naam. Sikia venye mzee anasema.
kwa sababu
Naam.
bila wewe
Naam mzee.
Joy wakati huo angekuwa ameangamia.
We.
Joy aliweza kumweleza yule mzungu,
Naam.
akamweleza kuwa kama sio wewe
Naam. Naam.
pamoja na mzee Koko angeweza kuwa mahali alipo wakati huu.
Naam. Ni kweli.
Na yule mzungu alikuwa na mipangilio yake, alikuwa na mipangilio yake, alikuwa anataka kuondoka pamoja nawe,
Naam. Alikuwa na mpangilio wake. We.
lakini unapofahamu
Naam mzee.
kazi yako imo humu Kenya, wakati wako wa kuondoka hujafika.
Amen. Naam.
Joy,
Mzee anakuita.
utaweza kumwambia mume wako haitawezekana, kwa sababu kuna wale ambao wako na shida mingi kuzidi hata zako, ambao wanataka usaidizi wake BonVee. Kwa hivyo sitaweza kuruhusu, ila nitahakikisha ya kwamba amehudhuria harusi yako.
Amen.
Amen.
Nasikia venye mzee anakuishia mzuri.
Mzee, nimesikia.
Mm? Mm?
Nimesikia. I'm very happy.
Yeah.
Hata natamani hata yeye atakuwa kwa hiyo harusi.
Unataka mzee akuwe kwa harusi?
Yes, I'll be very grateful akikuja.
Na mzee unasikia anasema Joy anataka ukue kwenye harusi yake.